Sawa, kwenye skrini yako sasa hivi tuko na African Princess aka Nandy aka Bill Nandy. Mambo
Poa.
mzima?
Mzima.
Umependeza sana mami.
Asante.
Shingapi? Tuhesabu kidogo. Shingapi kiatu cheupe, rangi, wigi fulani hivi, miwani fulani hivi, hiyo ni sijui ni kilemba fulani hivi, kama shingapi hivi?
Bei tu ya kawaida ya Mtanzania.
Inafaa kulipa kodi ya mtu.
Sema hivyo.
Yaani shingapi?
Kawaida tu.
Nandy, tunachukua mtu fulani ambaye anaishi maisha ya gharama sana. Ukiweka wazi unaweza kuinspire watu wengine pia wakufuata nyayo zako.
Na siishi maisha ya gharama, naishi maisha ya kujitosheleza mimi mwenyewe.
Kwa zile kwenye picha ni unatuonyesha nini sasa kwenye picha kama uishi maisha ya gharama kama hivyo tunafikiria?
Okay, kumbe unaona ni ya gharama kwenye picha eh?
Ndio unavyochukuliwa.
Aha, basi mimi hayo ndo yananitosheleza. Yeah.
Sawa, nimeona umekuja na msafara mkubwa sana, magari mawili, watu fulani hivi. Hii ni staili mpya ya mjini au ni aje?
No, sio style mpya mjini. Unapokuwa msanii unakuwa na timu yako ambayo katika hiyo timu kila mtu anakuwa na nafasi yake. Huwezi kufanya kila kitu peke yako. Kwa hiyo kila mtu unaonana naye, kila mtu ana nafasi yake.
Bana, leo unasema una tamko. Nimeona unazunguka kwenye media karibu ya siku nzima. Ni tamko lenyewe bila shaka ni Harmonize. Tuizungumzie hii project kidogo, ilikuwaje na mipango yake mpaka imekamilika.
Ni project ambayo ni nyimbo inaitwa Acha Lizame. Video yake mpaka sasa hivi iko kwenye YouTube, na mapokezi yake kiukweli tunashukuru Mungu yamekuwa ni makubwa. And ni sijui nisemeje. Nishukuru kwa wote ambao wameshirikiana mpaka hii project ikaweza kukamilika. Nimshukuru Harmonize na timu yake pia, yeah.
Acha Lizame maana yake ni nini? Mbona jina kama linaleta utatra kidogo? Maana yake ni nini?
Ukisikiza nyimbo ni mapenzi, lakini mtu anaweza kaenda mbali acha lizame akawaza he li nini? Tunamaanisha acha jua lizame ili tuweze kukutana. Tukikutana jioni jua likishazama mambo mengi yanakuwa comfortable.
Ugumu wa Harmonize kufanya naye kazi ulikuwaje? Maana Harmonize sasa hivi yuko busy, ni msanii fulani hivi mkubwa, mpaka umpate kwa lazima uwe na kitu.
Okay. Hakuna ugumu, lakini anafanya kazi kiprofessional. Kwa hiyo kama wewe hauko professional huwezi kuelewana naye.
Wewe ndio ulimapproach au wewe pia alitaka kufanya hii kazi?
I think wote ni kama tumeapproachiana wote. Yeah. Alikuwa ana utayari wa kufanya na mimi, na mimi nilikuwa na utayari wa kufanya naye.
Sawa. Tumezoea Nandy video zako nyingi huwa unajiachia sana na mtu ambaye unafanya naye video. Imetokea kwa Willy Paul, imetokea pia kwa Ommy Dimpoz, imetokea pia kwa Harmonize. Ni nini unajaribu kutuonyesha unajiachia sana na watu ambao unafanya nao kazi? Ndo director anakuelekeza ufanye hivyo au wewe ndio unapendelea?
No, ni script ndio nasema hivyo.
Hauhofii kama inaweza kaja ikakupa changamoto nyingine kwa upande mmoja au kwa upande mwingine?
Changamoto kama?
Changamoto labda kwa mavazi ambayo unavaa, unavyojiachia kwenye upande wa maadili, hauhofii hilo swala?
No, mavazi yako sawa. Kujiachia ni kujiachia kwa kawaida ambapo kwa mtu mzima anaelewa. Lazima tuende na uhalisia wa maneno tunaoimba na kila kitu.
Lakini mtihani unakuwa mwingi hasa kwa upande wa mpenzi wako, au kuleta shida yoyote kwenye mahusiano yako wewe wala kwa mahusiano ya Harmonize?
No, kwa sababu mimi binafsi mpenzi wangu alikuwepo kwenye video.
Sindikiza.
Alikuwepo pia.
Oh, yeye alikuwa anachukulia hatua gani sasa kama vile tunavyojiachia na Harmonize, yeye yupo anaangalia?
Anaona na anaelekeza kwa sababu anataka kitu bora kutoka kwangu, kitu kiwe kizuri kutoka kwangu. Kwa kila kitu ambacho kiko pale anakijua na amekiona.
Sawa, sasa hivi Nandy unatajwa kama ni msanii ambaye wa kike anafanya vizuri na pia anakuja kuchukua nafasi ya Vanessa Mdee. Hizi comment najua umekutana nazo na zinaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Binafsi wewe unazipokeaje na inatafsiri nini kwako?
Hakuna mtu anachukua nafasi ya mtu. Kwa sababu inaweza kaa pia kuna mtu mwingine anaweza akaonekana ni anakuja kunachukua nafasi ya Nandy, na atatokea huyo mwingine ataonekana anakuja kuchukuliwa nafasi yake. Hakuna mtu ambaye anachukua nafasi ya mtu. Kila mtu ana nafasi yake na kwa uwezo wake. Vanessa yuko pale, ni dada yetu na tunamheshimu na amerepresent vizuri sana muziki wa Tanzania. Sam, kuna vitu ambavyo tunavichukua kutoka kwake kwa sababu ametangulia na kashafanya vitu vingi, na mimi naendelea kujijenga. Kwa hiyo hakuna mtu anachukua nafasi ya mtu.
So swala wewe kushindanishwa naye unalichukuliaje? Maana sio mmoja, ushindanishwa pia na Ruby, wanawake wengi wengi tunashindanishwa nao. Swala wewe kushindanishwa nao sasa unalichukuliaje Nandy?
Sasa hapo mimi kushindanishwa, sasa umeona sasa nashindanishwa na kila mtu.
Si ajabu wewe unapenda ndio maana nakuuliza.
No, si Sio kama nachukia na wala sio kama napenda, naona tu ni kawaida kwa sababu kila mtu anakuwa anashindanisha, anakuwa na sababu yake. Lakini ninachojua kila mtu ana nafasi na ninachojua kwamba kila mtu anafanya vizuri kwa ile nini yake, kwa uwezo wake. Kwa hiyo mimi binafsi kushindanishwa naona ni sawa. Labda katika ina chop, labda kuna kitu amekiona kwa Vanessa, labda ninacho. Kuna kitu amekiona kwa Ruby, labda ninacho. Kuna kitu amekiona, sio kitu kibaya. Yeah.
Sawa, Nandy yupo kwenye project moja na Hamisa Mobetto. Nyuma zilikuwa na story bwana kwamba hauna maelewano mazuri na Hamisa Mobetto. So far mpaka sasa hivi ikoje?
No, hatuna maelewano mazuri hao. Tuko tu. Yaani hatuna story. Sasa kuwa na maelewano mazuri mpaka mtu labda aone ile watu wako close na nini ndo anahisi kama kuna maelewano mazuri. Lakini ni hatuko close, lakini sio kama hatuna maelewano mazuri.
Licha ya kuwa kwenye project moja, mnawasiliana lakini
No, ndo maana nikasema hatupo close.
bado ile tofauti bado ipo.
Hatujawahi kuwa na tofauti.
Zile blocking zilizotembea mara wewe umemblock yeye, yeye amekublock na wewe, au bado hujafuatilia tena kama amekuwa unblock?
Hem, tuongelee chali zave. Kweli mambo ya block size na utu uzima. Unajua mimi mtu mzima.
Inabidi uweke wazi ili mashabiki zako waache na hamaki zao.
Ah, kwa heri.
Sawa, malizie basi kwa hili Nandy. Sawa, sasa hivi story nyingine ambayo ipo Nandy, umeongezeka sana, mwili wako umependeza, umedamshi. Watu wanajiuliza ni nini ambacho unatumia?
Chakula.
Haiwezekani.
Chakula. Ni chakula.
Kula ndio kwa mabadiliko hayo.
Sasa kwani ninafanyaje sasa?
Wewe tunakuuliza.
Nakula chakula.
Watu wanadhani labda ni umejiongeza kwa kutumia labda dawa, umefanya surgery, umejitanua mwili wako ndio maana umekuwa sasa hivi Wanandi wa style hii.
Huu mwili kweli ni wa kufanya surgery? Si mwili tu wa kawaida tu.
Lakini ikitokea kwa mfano unahitaji kufanya surgery ya kuongeza mwili wako, kujiongeza baadhi ya vitu kwenye mwili wako, uko tayari? Why?
Sasa kwa nini jiongeze? Kuna kitu gani?
Tafuta muonekano, especially ni star mkubwa kama wewe.
Kwa hiyo sina muonekano.
Kwa kuongeza, sijasema una, nimesema kwa kuongeza.
Kwa nini niongeze? Kwa nini niongeze? Mbona muonekano unanitosha?
Kwa mahitaji yako.
No, mahitaji yapi? Unajua unajichanganya.
Kwa mahitaji yako na mahitaji ya mtu ambaye anakutazama zaidi. Zamani unaonekana kama uko slay queen fulani hivi, slay queen fulani hivi.
Yaani mtu gani ana zamani nilikuwa slay queen. Maybe zamani kwa slay queen. Sasa nishakuwa mtu mzima, mambo mengi, kuku nini, biashara.
Kwa mwaka 2020 tunamuona wapi?
Mbali.
Asante.